Yo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, we are back again at it. The second vlog for Ramadhan 2022. As you can see, I'm out here in Doha. It's very hot, it's a sunny day, summer is coming. So I'm gonna begin my day by going to obviously get a haircut from my friend, and we will see what's next. So guys, if you are new here, remember to click the like button, remember to subscribe, and let's support each other.
5 minutes later.
Yo guys, sasa ndo nimepatana na mwanangu Byser. Byser!
Oya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam bro, niambie.
Niambie brother, vipi hali bana?
Shwari. Mambo fresh.
Ramadhan Karim. Juma Mubarak.
Alhamdulillah, Allah barik. Juma Mubarak bro.
Alhamdulillah. Niambie leo ndo ile siku sio?
Leo ndo siku mambo ya kuramba fresh nini?
Do. Neema wallahi, ukipata nafasi ya kuamka alfajiri, shukuru sana kwa sababu most of the people wametamani sana kufika kama hii siku ya leo, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hawakuweza kuiona hii siku.
Kweli nini?
Naweza kuangalia pia mazingira yenyewe vile yako.
Mazingira ndo haya bro.
The
Hata nyinyi mko mazingira mazuri huko, jua la waka msee.
sun is really rising, jua linawaka right away.
Noma kutembeleki.
Tumeamka, tulikuwa kazi.
Saa hii saa ngapi bro?
Sahii almost I think let me sahii, kwa sababu maisha ni tofauti.
Saa 4 bro, jua liko utosini. Kweli. Alafu wajua mimi sijawahi kunyolewa na wewe, sasa naweza expect nini leo? Sije nikala jipara hapa ikaleta balaa bro.
Kiupande wangu mimi sitaki kujipakulia manyama, naweza sema la msingi zaidi tusubiri tuone matokeo vile atakavyokuwa.
Matokeo jamaa. Alafu mutamrate hapo 1 to 10.
Yep. Kwa wale wanaonifahamu,
Baba amekuaje?
6.5 hours later.
oe, nataka kununua kuku hapa, niangalie kuku rukakara.
Wataka kununua nini? Au sio?
Yes, unajua vitu vya ulimwengu vya walimwengu baadaye ama vivi?
Au sio?
Ndio hivyo.
Ndo watu washatoka kuswali sasa hii.
Alhamdulillah, tushukuru neema tushazipokea. Kwa hivyo sasa kilichobakia tuangalie mambo ya futari, tujue vipi tutakapoongezea style.
Lakini usimind kuhusu futari leo tumealikwa pahali nitakushtua.
Basi hata nilikuwa ninasahau,
Mpishe huyo mshikaji atakapita.
lakini inshallah, wacha tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Leo futari juu yangu leo. Kwa hiyo wewe pika daku tu.
Nishasema mjomba, nishasema.
Sasa.
Wako wapi wale?
Huko wako huko kwa nini hiyo? Huko huko huko. Nani hao?
Hapa samaki.
Samaki hao bai na watakuwa hivyo.
Ah, ni shilingi ngapi hapa?
Oh.
Good, what? How much is this?
Yaani watu wananunua kuku kienyeji urongo.
11, huh? Okay, good. Going to pay there, huh?
Chukua vitu.
My friend, how are you?
Uko vizuri.
Good.
Shamaliza.
Thank you. Thank you so much.
Mwambie subscribe.
Juma Karim, don't forget to subscribe.
Say subscribe.
Eh?
Subscribe.
Say subscribe to our YouTube channel.
Subscribe.
Stop it. Get some help.
Aiwa. Alafu jamaa tumesahau reveal, haircut reveal. Mnampa ngapi? Mimi maana nikijiangalia kwa video naona kama sijanyolewa. Walai, niko vile vile. So guys, hebu semeni nyinyi, maana nikisema mimi nitaambua oh, sina shukrani.
Jamaa bana yuona haya kunipakulia minyama bana. Haifai bana. Uislamu sio bana.
Hamna, oe, kuna tofauti gani nilivyokuwa asubuhi na saa hii?
Ah, hebu angalia unyamwezi wewe.
Tofauti ninatoka kuswali tu.
Hebu angalia unyamwezi ulivyo mwingi.
Hamna kitu bro.
Unrudi yani sasa hii unrudi kwa handsome boy.
Hamna. Lakini
Mashallah, mashallah.
watu wa comment hapo waseme haircut imeweza ama jana aendelee kujitahidi. Hebu mwambieni, maana mimi bado sijakubali. Sasa sijui nyinyi opinion yenu mnasemaje.
No.
Hebu toa hiyo kofia.
Sasa angalia mwanangu alokunyoa wewe, angalia alivyokutoa ni cutting fresh nini?
No.
Eh? Nani alikunyoa? Mbona nkutoa smart hivi?
Alioninyoa mimi ni rafiki yangu, ushaona? Lakini pia kiupande mwingine wajua lazima uwe smart wewe kama kinyozi. Wewe huwezi kuwa wafanya biashara ya chakula alafu wewe mwenyewe si mlaji. Unaona?
Kuna vinyozi wengine watisha kweli, yani wewe mwenyewe ukikaa chini unataka kunyolewa bro, ushamaka. Eh? Mafotografa pia huwa wanapendeza.
Oh my God! Wow! Kama wewe ni mpiga picha basi lazima wewe mwenyewe uwe pia unapendeza.
Kwa hiyo mimi kidogo si haba bro.
Ushanielewa? Wewe kusema la ukweli, hebu ngoja nikupakulie manyama. Ujambo ujambo kidogo.
Lakini wewe kwa kunyoa unafaa ujitahidi sana. Au sio? Unafaa ujitahidi sana kwa kunyoa. Lazima ulete heshima, tukiongelea photoshoot lazima ulete heshima maana kamera iko hapa.
Kwa hivyo daisa ndio.
Ongea vibaya tu uone kama utakuwa picha.
Ndio.
Au sio? Uleta jeuri uone.
2,000 years later.
Yep guys, the guy who was behind the camera, I'm still with Byser himself. So ningependa tumuulize maswali mawili matatu ili tupate kumjua. I know he's new in this channel, so maybe some of you guys want to know him or some of you already know him and wants to know more about him. Yuko hapa, acha tumuulize maswali. Byser, inakuwaje bro?
Yes brother, ndio. Kama kawaida alhamdulillah, nashukuru na niko freshi.
Yeah.
Kwa wale ambao kwamba wananifahamu kinyumbani ama naweza sema kiasili yangu mimi kabisa, jina langu ni Hussein Athman Hussein, lakini kwa jina la mtaani watu wengi wananijua kwa hilo jina la Byser. Byser ni Mr. Blue, yule msanii Mr. Blue. So haimaanishi kuwa mimi ni msanii, kwa sababu wengi wanakuwa na ile swali la kuwa kwani huyu ni msanii ndio maana nikapewa hilo jina. Hapana, lakini ni ile lifestyle ambayo kwamba naweza sema mimi nilianza kuchangamka nikiwa ba mdogo sana.
Tumeona kwamba uko na tuktuk zako mbili na umezipakiza vizuri sana, labda ukielezea ulitoa wapi inspiration mpaka ya kupimp zile tuktuk zako?
Ndio nilikuwa na hamu katika maisha yangu kumiliki gari, lakini kulingana na ule uwezo ambao kwamba Mungu alinijalia, niliweza kupata uwezo wa kununua bajaji. Kwa hivyo nilinunua bajaji ya kwanza, kisha nikanunua ya pili. Na katika kununua nilikuwa nafikiria ni kitu gani ambacho kwamba mimi nitafanya yani. Ushaona, tayari niko na gari, so nifanyeje? Ukiangalia kule kwetu Mombasa kuna ile issue ya kuwa mtu akiwa na gari anaipamba, ushaona, anaitia tia ma style, ma design tofauti tofauti, rangi zile za expensive ambao hata abiria pia akiona anakuwa na ile hamu ya kupanda ile gari. So nikaamua kulingana na hili jina langu ili niweze kukuza umaarufu zaidi, ndo nikaamua kuziita BOB Byser kwa wale wanaozijua. Moja ni ya pink na nyingine ni ya green, green blue, nimechanganya green blue. So that's all. Mimi nimeinukia katika msingi wa kufanya kazi ya matatu, industry ya matatu. Kwa wale ambao wananifahamu, I started as a conductor and later Mungu akanipiga tochi, nika move ahead, nikawa dereva. So big up to the Coast Matatu industry kwa sababu this is a club ambao kwamba ama naweza sema ni kama group ambao kwamba inajaribu kuweka watu pamoja within industry. So ni idea ambayo kwamba niliitumia kutoka kwa ule msingi ama ile industry ya matatu, na my dream ni kuja kumiliki mimi mwenyewe matatu yangu and some stuff like that.
Who is behind the everything you are wearing and stuff? Kuna mtu yoyote ambaye anahakikisha yani unapendeza?
Yeah, of course. In terms of mavazi naweza sema tuko na brother yetu pale Mombasa anajulikana kama Promod. Ukifika pale Mombasa Makadara Ground, just opposite Makadara Ground kuna duka pale. Kwa wale ambao kwamba hawamjui wanaweza fika pale, everything is good there. So kwa wale ambao kwamba wanataka kupendeza na kanzu and everything, perfumes, everything, udi za kila aina, kanzu za kila types, unaweza fika pale and their prices are very affordable.
Unaona guys, pia tunatumia muda wetu wa Ramadhan kusoma Quran na kufanya kazi zingine mbili tatu, kama sasa hivi niko na kazi na edit. So guys, kama tulivyowaambia before, kama uko hapa na bado huja subscribe, please please take this chance, subscribe. Kuna mambo mengi sana yanapikwa hapa na I can't wait to give it to you guys. So kama uko hapo na huja subscribe, just take a minute, subscribe na vitu vinakuja inshallah. Imekaribia wakati wa adhan kufuturu. Alhamdulillah, leo tumebahatika kualikwa na dada yetu ambaye ni Faiza. Tuko karibu na kwake sasa hivi, tuko hapa Souk Maamura. She's just living a couple of blocks from here.
Yeah, nafikiri muda wenyewe pia it's almost. So guys, stay tuned.
Yeah, guys. Yeah.
Don't forget to subscribe.
Tuone mapochopocho ya leo.
Unyamwezi mwingi.
Yep.
Okay guys.
Alafu akatae tuone. Ni muda wa msosi sasa hii. We are heading there.
Sio mida ya kujipakulia minyama.
Oh, gari lintupwa ili. Sasa tufanyaje basi? Intupwa hii.
Alafu huko wajua hakuna KRA huko.
Sasa twende nalo nini?
Atalipangia siku, labda usiku tuje.
Hebu lina ufunguo huko.
Hili kato
Jaa hili hapa. Gari lintupwa hapa, fuli vumbi.
mjomba. Hili bana tulipiga cut off.
Au sio? Ili.
Cut off na betri Garcia.
Ongeza tuktuk ya tatu ile.
Inshallah, inshallah.
Okay guys, ndo tunaelekea kwa nyumba. Kama mnavyoiona nyumba yenyewe ndo hii hapo mbele yetu. Tunaenda kwa hiyo mansion hapo. Dereva wetu ndo huyu. Huyu dereva ninamwambia sipaki pale lakini asikii, mwangalie. Yuenda wapi sasa? Hajaniona? Ana mchezo, nitamfuta kazi. Haya jamaa, ndo tumemaliza kula alhamdulillah. Shukran kwa mpishi, wapishi. Yep. Tuko na kaka yetu Dula hapo, wasalimie jamaa.
Assalamu alaikum.
Na tuko na Koka.
Assalamu alaikum, kul aam wa antum bikhair inshallah.
Aiwa. Oh, mshamsikia huyu.
BOB.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aiwa. Dula, watuambiaje, umeonaje chakula?
Naam brother. Wallahi alhamdulillah, chakula kitamu kulingana kilivyopikwa na manakshi nakshi aliyofanyiwa.
Naam. Naam. Naam.
Basi alhamdulillah, watu wamefuturu kwa salama na kwa furaha, na Mwenyezi Mungu awajaze waliopika kwa utamu wa chakula.
Mashallah, mashallah. Koka, una yapi ya kuongezea labda?
Wallahi mimi nasema alhamdulillah, zote neema zake Mola, na Mungu awazidishie walopika kwa mwezi kama huu mtukufu, awafungulie kila la kheri, jambo zito liwe jepesi inshallah, anemeshe neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo inshallah.
Naam. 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 Naam.
Amin inshallah.
Naona madada zetu wa Doha wako vizuri kupika, kama hii ndo inachangia ndoa kuongezeka Doha.
Wallahi kusema la kweli 100% Kabisa. Mimi naona sadaka yani, haina haja masuala tena ya kusema kwenda kwa Kenya. Doa inatosha, mpango mzima inshallah baada ya Ramadhani.
Kwa hiyo tutarajie lini wewe? Mashallah, mashallah.
Inshallah, inshallah biidhnillah.
Na wewe utakuongeza naye?
Allah barik. Amin inshallah.
So mimi kwenye mambo ya kuongeza inshallah, palipo na uwezo wa Mwenyezi Mungu, ikiwa kutatokea nafasi, Allah barik inshallah.
Naam. Wife ataona hii.
Ha, maki hapo kwanza ncheke.
Mbona sema utaikata sio?
Nitaikata. Naam, na tuko na kaka yetu Abdallah hapo, asalimie jamaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Wa alaikum salam.
Vipi saumu ya leo imekuwaje?
Alhamdulillah, salama, nashukuru.
Naam.
Tumefungua pamoja.
Naam.
Familia, alhamdulillah sote.
Chakula umekionaje?
Alhamdulillah, mashallah, mashallah.
Mashallah. Madada zetu wako vizuri, Roma?
Mashallah, mashallah.
Mashallah. Sasa na wewe wachukua lini?
Inshallah. Inshallah.
Ndugu yetu hapa, ukijaribu kuwashauri wale vijana ambao wameingia kwa ndoa huku Doha, ni mambo gani yani wanafaa wayavumilie na ni mitihani gani wanaweza kuyapitia huku, unaweza kuwashauri nini?
Naam, ndoa ni kuvumiliana.
Naam.
Kuvumiliana kwa shida na raha.
Naam.
Na inshallah walioana Mwenyezi Mungu awafungulie.
Naam.
Wapate mafanikio.
Naam.
Wapate watoto waliowema.
Naam.
Na ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awajalie pia nao wapate wake wema.
Amin.
Na ambao hawajaolewa wake pia nao wapate waume wema.
Amin.
Basi inshallah tuikamilishe dini na sunna zinavyotakiwa inshallah.
Amin. Yo, okay guys, siku yetu ndo hivyo kama mlivyoona imeisha and sahii tuko kwa Uber, we are logging out. So guys, stay tuned for next video. Remember to subscribe, like, share and
Wish you Ramadhan Kareem inshallah.
Ramadhan Kareem and Sawm Maqbul. That's how our day ends. See ya. See ya.